Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya afya katika vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati na hospitali sambamba na uwekaji wa vifaa tiba vya kisasa. Lengo ni kuimarisha huduma za afya ziwafikie wananchi wote kwa wakati, lakini pia kwa mama na mtoto. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukagua hospitali mpya ya wilaya ya Kinondoni iliyopo Mabwepande ambayo mpaka sasa imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 7.6 ambayo pia ina huduma zote muhimu, Chalamila amesema lengo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kila mwananchi anapata huduma zilizo bora na haraka katika eneo analoishi.
Hospitali hii ni mwendelezo wa juhudi za serikali katika kuwapelekea wananchi huduma za afya. Ni hospitali ambayo ina wataalamu, lakini hospitali ambayo utanuzi na upanuzi wake utakidhi haja za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa eneo hapa tulipo pia wananchi wa mkoa wa Pwani.
Tunashukuru sana. Kwa sasa tuna huduma mbalimbali zinazotolewa ikiwemo kulaza wagonjwa. Tuna huduma ya wajawazito ambapo tunawafanyia operation badala ya kwenda mwendo mrefu kama Mwananyamala ile kupata huduma hiyo. Pia kuanzia mwaka huu tumeanza huduma ya kuhifadhi maiti ambayo kapasiti yetu ni kubeba maiti miili 12 kwa pamoja.
Awali mkuu huyo wa mkoa alizindua nyumba mbili za kisasa za walimu zilizojengwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika shule ya sekondari ya Godwin Gondwe, ambapo pia aliwasisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii ili kuleta matokeo chanya ya ufaulu.
Kwa hiyo ninyi mmesogezewa zaidi shule, ondokeni kwa imani kwamba shule za kata za wakati ule zinapoanza na shule za kata za sasa zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Mpigieni Rais makofi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa tuna walimu 18, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nyumba hii sasa hivi inatumika na walimu watatu, na tunafahamu kwa kuwa walimu wako hapa, maana yake uangalizi wa mali na ufuatiliaji wa wanafunzi utaendelea kuimarika zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tungali hapa hapa jijini Dar es Salaam.